Dakika ni 22 msikilizaji, zinakatika baada ya saa 7 za mchana, saa zetu za Afrika ya Mashariki. Sijazoea hino time, lakini Fatuma atakuwa anaingia muda usiokuwa mrefu ndani ya Mirindimo ya Kimwambao. Nimedandia dandia tu, niko na wageni, ndio maana nataka kufikisha ujumbe, alafu mimi nili 50 zangu. Wasikia mambo haya. Profesa Hamo, huyambo?
We. Si yambo.
Hunewe.
Kamna utu. Hiyo imebidi ni enforce mahali.
Itaweza lakini itaweza.
Kamna utu. Ehe.
Haya msikilizaji, kumbuka unaisikiliza Radio Kaya kitovu cha Umoja Pwani. Kitovu cha Umoja Pwani kupitia 93.1 kwa Mombasa, 99.7 kwa kule Malindi na Matuga Talent Team kwa ushirikiano na Wakfu wa Tandaza inakualika kwa tamasha la sanaa na sarakasi pale Ukunda Showground Ijumaa ya kesho tarehe 22. Atakuwepo King Majuto. Shukran na Mzee Majuto.
Sijawahi.
Ha.
Ningependa nimuone kesho.
Haya basi, atakuwepo kutoka Tanzania, atakuwepo Profesa Hamo wa Chachilo.
Ehe. Huyo nimekutana naye. Huyo nimekutana naye. Ehe.
Vile vile atakuwepo Jemtai, atakuwepo pia.
Yes, I. Hey, mbaya sana.
Si aseme basi tumsikie, aseme kidogo tu.
Eh. Acha
Ati umesema kauna utu?
Kauna utu.
Kauna utu? Okay.
Lazima uivute yani, kauna utu.
Alright.
Kauna utu, kauna utu,
Wacha tuache.
Tuachie hapo.
tuachie hapo.
Mdomo kaya itaniua.
Sasa karibuni sana.
So, asante, asante.
Labda kwa yule msikilizaji ambaye anawasikiliza mdau hapa, nia na madhumuni ya Mzee Majuto kutoka Tanzania, Profesa Hamo kutoka Churchill pamoja na Jemtai kufika ndani ya Matuga, yes, Kwale
Yes. Yes.
Daktari Kokoro, Maji
County. Kokoro atakuwa pale.
Yeah.
Labda ni sababu gani?
moto,
MP wenu wa Matuga Tandaza Sawa.
Tandaza.
Yes, anaye Tandaza Sawa. Mbona jina kama hiyo mtu akapewa?
Jina lina swag.
Ya sentence. Yaani Tandaza Sawa.
Aha.
So Tandaza Sawa alikama na idea ya kusaidia vijana wake. Kwa sababu aliona kuna shida ya wasanii, wana sanaa, wako na talanta lakini hawana mahali pa kuipeleka.
Okay.
So he came up with an idea, tukakuja hapa tukatembea, tukafanya auditions a month ago.
Okay.
Alafu wamekuwa wakipitia mafunzo nasi.
Aha.
So kesho itakuwa ni kuwa showcase, kuwaonesha Matuga ina nini.
Ah.
Ndio hiyo.
Sasa
Kama iko na hiyo utu. Ndio hiyo tunataka kuonesha kesho.
ukisema talanta, unajua watu watashangaa talanta gani?
Yes.
Ya mziki gani?
Ehe.
yote yote.
Yote.
Kuna mwimbaji mmoja, mwanashairi,
Ehe.
Fatesa atakuwa hapo, mimi najua hilo.
Eh. Fates.
Eh.
Na kuna mwingine tulipata huku ndani.
Ehe.
Ehe.
Yukoje huyo?
Mwingine ah!
Eh.
Woi!
Eh, usilie.
Matuga kuna utu.
kuna vipaji,
Eh?
Matuga kuna.
Ha!
kuna vipaji watu.
Eh. Kuna malenga.
Aha.
Eh.
Wewe unaweza kutoa shairi.
Kesho nitakuwa nayo.
Hebu tupe kionjo leo nawe Profesa Mo.
Na Matuga mwabonyezo mbibinga. Sijui kama hiyo ni Kiswahili. Hiyo kubonyeza. Ukisikia kitu yote ya Kiswahili sanifu nipigeni makofi. Unajua Nairobi tuko na challenges za Kiswahili sanifu. So nimekuwa nikichanganyikiwa the whole day hapa. Niliambiwa leo asubuhi kuna kitu inaitwa mkorogo vyogo. I did not understand mkorogo vyogo.
Ati nini?
Ama tunaisema vipi? Sijui mkorogo vyogo wa vina, sijui mapua, mafu, kufoka.
Unabana pua. Kufoka foka.
Yes.
Kubana pua.
Kubana pua ndio nini? Kuongea.
Si ati kubana pua hivyo. Kuna watu wengine tu wanaongea niyo design.
Oh, yes.
Ndio hiyo kubana.
Wadogo. Wala wameteswa pale mtu hapa. Siku ile niliona mzungu kwa nduthi, piki piki ndio nilijua yenyewe uchumi ni baya.
Aha. Sasa mambo mengi mmetuandalia kesho.
Yes.
Naam,
Maybe kutakuwa na kiingilio, maybe kufika.
Kiingilio mchana kuna show hiyo ya Mzee Majuto.
Mzee Majuto atakuwa mchana.
Hiyo itakuwa ni ya watoto family show fun day ni 300 shillings kuingia, 300.
300 hiyo.
300.
Aha.
Lakini mzazi baada ya siku watoto wakienda nyumbani kutakuwa na show sasa yetu ya wazazi. Kuja tunongonezane tujibambe from 6 jioni, saa 12.
Ya wazazi. Aha. Saa 12 mpaka
Saa 12 jioni onwards. Tujiachilie kwa sababu
saa ngapi?
Saa 6.
huku ni
Mpaka saa 6 usiku.
yes.
So mchana watoto wataingia 300 na usiku watu wakubwa, watu wazima 1000.
300. Usiku itakuwa ni 1000 kiingilio. Yes, VIP 1000,
VIP pekee,
Aha.
alafu hao wengine 300.
ingine 300.
300 bei ya kawaida.
Regular.
Lakini ukitaka kuingia VIP 1000.
Hapa mbele kabisa. Yes.
Ndo ukirusha.
Uchongolewe, upatiwe mawili matatu manini nini nini nini. Lazima uingizwe kwa story yetu. Just come closer. Pigwe picha na wasanii wakubwa.
Woo! Hey, jamani.
Tengeneza jina.
Hatari. Noma sana.
Onyesha landlord. You know people, come. Kuja. Unajua watu.
Aha, msikilizaji, basi itakuwa ni mambo mengi sana ambayo itakuwa yanafanyika kesho.
Yeah. Kabisa.
Watoto watakuwepo na Mzee Majuto mchana kutwa shilingi 300. Unaingia pale Ukunda Showground unajienjoy. Alafu kuanzia saa 12 jioni mpaka mida ya saa 6 usiku.
Yani onwards, hatujuagi itaisha saa ngapi lakini yeah.
Ehe, atakuwepo Profesa Hamo, atakuwepo Jemtai, atakuwepo Daktari Kokoro,
Yeah. Kabisa. Ehe.
Maji moto.
Maji Moto, Fates, sijui nani, wengi tu eti.
Ehe. Yeah. Na hawa wasanii wengi sana kutoka hapa ambao kazi nzuri kesho.
So itakuwa ni fun kwenda, itakuwa burudani kwenda mbele.
Kuja support talanta ya kwenu.
Haya, msikilizaji, habari ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Muda wangu ndio huu hapa. Unajua nilikuwa nimedandia muda wenyewe.
Nashukuru.
Na mwenyewe sana niangalia vibaya.
Twamshukuru pia kwa macho. Endelea.
Naarifa by the show ya kesho itakuwa hatari.
Kabisa, acha nikwambie nimekuwa nao vijana. Hey, mna talanta, mna utu huku.
Kuna utu.
Kuna utu. Basi nafikiri mmeteseka siku nyingi.
Na
Anaitwa nani yule kijana anaimba kama Diamond?
Anaitwa nani?
anaimba kama Diamond.
Kuna kijana si kama yeye but ule mtoto anaenda mbali.
Mwandishi wa ajabu. Yeah. Anaandika vizuri. I think that kesho come.
Amepitia heartbreaks but ni sawa. Anaandika vizuri.
Hizo heartbreaks sasa ndo tatizo.
Nafikiri hizo ndo zinaandika muziki.
Haya, acha kidogo tu break kidogo kwenye matangazo, alafu nikirudi sasa mtupatie kionjo kionjo.
Yes. Yes.
Unajua kitambo tuje mimi nije nivunje mbavu zangu.
Yes.
Basi break kidogo, naona mwelekezi
Sasa hapo ndio mnafanya makosa.
wangu ameniambia niendelee tu.
Yeah.
Sasa Profesa Mo, mimi nataka nije, nataka nilipe VIP 1000.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Nikija ni kitu gani ambacho yani kitanifanya mimi nije mpaka niseme aha.
Let me tell you, mmekuwa na labda mjai kuwa na show ya comedy, labda.
Hatujawahi, huo ni ukweli.
Na sijui kama ushai kuja Churchill show.
Mimi
Tukija sijui.
Usinicheke lakini sijai kuja.
Haki ya nani? Si unaona tumekuletea. Haki tumekuletea hapa katikati.
Imagine.
Yaani tumewatafuta mashabani.
Tumevuka feri.
No, no.
Yaani boli mpaka kwenye goli hivi. Haya. Ndo sisi
Hiyo ni swali, hiyo ni neno kwa Kiswahili.
Ni sauti, ni msisitizo.
Nimeshinda Ni msisitizo. Aha. So, tunapokuja kesho, it's an experience.
Ehe.
It's not just a show, it's an experience yani. Through the night unajibamba kidogo hapa, unachekeshwa, unakasirishwa kidogo hapa na stories zingine za ajabu, unaletwa mziki, yani ni package nzima ile. Package fully condition. Yani sijui tuongeze nini.
Jemtai, msaidie maanake maneno yote amemaliza.
Sijui tu.
Aki amemaliza.
Hizo heartbreaks.
Heartbreak sitaongelea, mimi nimekuja tu kujua kama ni ukweli wa mama Mombasa wanapenda udaku.
Sasa hiyo ndio kazi tumekuja kuangalia.
Kama tunapenda udaku.
But naona ni uongo juu nimetembea na sijapatana na mtu mmoja hata tukadakua.
Hata
Hata
Haujapata time, I'm telling you. Tunapenda udaku. Hey, unauliza.
moshene.
Hebu tupe udaku kidogo.
Ne?
Tuone kama tunaweza ama hatuwezi. Jemtai.
Lazima tukue in sync, tunasengenya nani? Huyu mtu wa kamera.
Huyu mtu wa kamera, unajua huyu boy.
Ama Matiang'i. Tunaweza mtanga mtu yote. By the way, leo tuko na watu wengi, boy child.
Oh, uliona venye walianguka mtihani?
Ehe. Hey, si, heartbreaks. KCSE sio mchezo.
Wanashinda hapa wakibet.
Wanashinda kibeti.
Wameonyeshwa na kudance odi.
Na kubeti ni kuanguka mtihani.
Mimi nafikiri girl child kuna kitu mnatufanyia.
Alafu mwambie Nyakundi ajipange.
Huyo enyewe tulimwambia kitambo. Anajipanga.
Alafu
Anajipanga, I think you're confirming.
unaona huyo boy huyo.
Yeah.
Huyo boy huyo.
Yeah. Huyu mwenye kamera huyu.
Hey, huyo mwenye kamera huyo.
Yes.
Hey.
Ana utu.
Hana utu kabisa.
Huyu hana.
Hana utu. Hata imagine.
Kwa kustuka ukiwa huku kustuka unastuka vipi? Sauti.
Oh!
Hamna hiyo. Aha.
Ai, sasa huo ni uvivu bwana.
Si, ni mambo ambayo nimeyaona hii town.
Ah, watu hawashtuki hivyo, watu hawashtuki hivyo.
Vivu yote. Jana tulikuwa na wewe kwa hoteli, tukaitisha chakula. How long did it take? 37 minutes. Na sisi ndio tulikuwa lazima. Mpaka nikaona ikasaviwa ikaekelewa hapo. Naiona kabisa lakini hailetwi. Nikashindwa, kwani hii chakula iko emotional? Kwani inaanza kuongeleshwa ikiambiwa please unaenda kukuliwa pale.
Ngoja niwaambie kitu kimoja na Coast.
You're leaving other. Uvivu eh.
Si uvivu, si ni watu wastaarabu.
Ehe. Ah, taratibu.
Yaani watu wa taratibu, yaani hatupendi hii papara papara.
Mhm.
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 Umeona maneno sasa?
But mtu akitoka akiland tu Mombasa, kuna uvivu fulani na kuingia, sijui ni weather.
Weather.
Na wale unapitana pitana nao.
Hey, kuna joto fulani tu ya uvivu.
Unajua unashuka na teketeke ya Nairobi, alafu unaona ni wewe peke yako unakimbia.
Kujikokota.
Maybe Hamo, tangu umefika labda umepanda pikipiki ama tuktuk kwa Ehe, hebu nipe habari zake.
Yeah. Tuk-tuk nimepanda. Tuk-tuk yani kitu tu anacho ni wale watu wanapamba ile tuk-tuk, unaweza fikiria unabebwa na Lamborghini.
Mm. Mm.
Kupambwa. Alafu wakisikia sauti yako, lugha yako si ya huku. Mazo unaenda tu pale kwa ile kona. Lakini ile kulipishwa na vizunguko utazungushwa kabla ufike kwa hiyo kona.
Eh. Eh.
Leo kuna ile tumepanda leo haijafunguliwa.
Na hata karatasi bado haijatolewa.
Hajatoka, amenunua gari aje.
Sema hii gari yani, mimi mwenyewe hii naitafutia
Mupya.
Isitoi hadi niweke cover.
cushion. Amesema natafuta cushion.
Sitoi karatasi.
Kwani ni simu?
Unacheza na hii kitu. Oi, tuk-tuk yani imehaipiwa hapa. Ni kwani ni nini?
Eh. Na by the way nasikia watu kutoka Nairobi sehemu hizo wakija huko wakifika pale feri wanalipisha, wanalipa. Nimesikia hivyo. Maybe
Kuona feri? Ama mlipangi?
umelipa.
50 uone feri.
Jemtai.
Ah, mimi sijalipa.
Nilikulipia. Nafikiria mimi haikurudi.
Ko ulilipa so kuona feri ama kuvuka feri tu?
Hailipi. Kuona. Kuvuka alikuwa ameenda. Ningelipa pia, I think.
Ko 100 ikakutoka.
Imenitoka hivyo. Kwa hivyo ilipishwi.
Karibu. Ni bure.
Na nilijua huyo ni Ndegwa. Haki ya nani nilijua huyo ni Ndegwa. Hana utu.
Hana utu kabisa, lakini atakuwa na utu. Sasa tuzungumzie kuhusiana na vile vipaji ambavyo mmesema mmekuja kuvitafuta mkavipata.
Yes.
Mlivitafuta kivipi?
Kulikuwa na auditions.
Mhm.
Auditions ambazo Kokoro alifanya na wengine ambao walikuwa huku wakafanya auditions, watu waliitwa na kukakuwa na road show.
Mhm. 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 Watu waliitwa. Mhm.
Lakini wale waliokuja sio wengi hivyo tulivyotarajia.
Mhm.
Lakini kwa hao ambao walikuja 9, 10 wakapatikana, 9 wakapita kabisa.
Kwa hao wachache walokuja. Ehe. Mhm. Mmoja aka
Mmoja nafikiri talanta yake bado anaenda kuitafuta. Sema tukasema aitafute na atafute kabisa.
ilimpotea. Ehe. Okay.
Sasa hao wengine wakashikwa kupitia tandaza.
Si wakashikwa, wakapatikana.
Wakashikwa na wale.
Unajua kushikwa, unajua ni kushikwa na mamwera.
Mwera sasa huko Kenya tunaongelea nini?
Sikia, ukisema kushikwa, kushikwa ni kushikwa na polisi.
Mwera ni nani? Oh, hao ndio mwera.
Ukapatikana.
Polisi mnahitaji.
Kalao, Mambaru, vitu kama.
Huku ni mwera.
Oh,
Gava,
Haya, sasa hao tisa mliowapata.
Ehe. Wakapatikana.
Ehe.
Na ndio wakapelekwa kwenye step nyingine ya kufanyiwa thorough training na rehearsals.
Mhm. Mhm. Mhm.
For the last 2 weeks wamekuwa so mimi nimekuwa nao kutoka juzi jana hivyo.
Okay. Mhm. Mm.
Kusikia nini wanayo. Kazi yangu kubwa ni kuwasaidia ku perform.
So katika hao tisa kuna waimbaji, wachekeshaji, wenye kufanya nini na nini?
Yes. Yes. Mwimbaji mmoja,
Mhm.
poet mmoja, mwanashairi,
Mwanashairi. Aha.
Khaligraph, kuna mmoja na rap,
calligraph.
Calligraph.
Hey, ha,
Oh.
huyo mmoja, alafu comedian na
Ehe.
comedian sana.
wengine.
Ah.
Yes.
Kuna msichana mmoja hapo comedian.
Hey.
Anaitwa yeye ndo admin wa group ya udaku. So kesho mkuje mdakue na yeye kwa sababu anajua yani udaku, ana kiti kimoto.
Ah.
Hiyo kiti tuite inaambiwa inaitwa nini? Kuna kiti kingine hapo.
Sina tabu.
Kuna kiti kingine hapo kale kadogo kale una kiti pale kwa mlangoni kwako unadakua kitu kale
Kakiti. Kistuli ama kibao.
Kistuli hivi.
kistuli kidogo tu cha kudakua.
Kistuli. Mhm. Mhm.
Ako nacho.
Kwa hivyo, let's do this. Let's do this. Eh? It's going to be a fired up show.
Kwa ni kesho.
Yes.
So tuseme kwa yule mzazi, unajua sasa hivi wenye kusikiliza ni wazazi wengi.
Yes.
Kwa yule mzazi ambaye anataka kuleta mtoto wake aje muone King Majuto.
Yes.
My friend, King Majuto sio mchezo.
Simjui bana, kwa nini bana?
Huyo jamaa, King Majuto, King Majuto wewe.
Makosa bana. Makosa. Unaona hiyo ndio uzuri ya Matuga. Mmenifanya nikamjua. Ah, yani mna utu.
Huyo mzee balaa.
Ah, nataka kumuona kesho sasa.
Kwa hiyo atakuja kuanzia mchana saa 6,
Saa 6 mchana hadi 6 jioni.
saa 12 jioni.
Hiyo ni saa 12 jioni.
So mzazi anaweza kuleta mtoto wake akaja akamwona mzee Majuto pale, wakacheka kwa kiingilio cha 300.
Basi. Ah, kabisa.
Alafu baada pale sasa
Yes. Watoto tuwarudishe nyumbani wakalale.
wakalale. Alafu sasa watu wakubwa na akili zao sasa.
Wazazi turushe, turushe roho, turushe roho. Ehe.
Hujui tarabu lakini kwa nini?
Ah, sijui vipi.
Basi imba moja vizuri.
Haya, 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 kidodo mtu.
Kidodo gani?
Unafitinisha wenzako wewe ujali utu. Wacha kula mapema kidodo mtu jiangalie. Ime? Haya, mwa, mwa. Vitu vidogo vidogo. Una shida yani. Usije ukaleta ati oh, sijui nini nini, usije ukaleta ati oh.
Unaweza. Unaweza by the way.
Ah, taarabu hapa kesho tuna nini?
Jemtai tarabu iko.
Taki sijui taarabu.
Oi. Oi.
Huko ni blanda.
Mtu aipe hii wimbo anajua badala ya kusema nijue hii.
Haya. Nyimbo gani unajua?
Kuna national anthem.
Hey.
Hakuna. Huyu anajua.
Haya.
Haya, huyo unajua imba.
Wacha niimbe kesho. Wacha nitafute.
Leo ni rehearsal.
Ah, basi sawa. Jamani, tuseme kuna mtu ambaye anataka, unajua kuna wale nasikia kuna tiketi unaweza kununua kabla kesho.
Yes. Ehe.
Utanunua vipi?
Kuna supermarkets kadhaa hapa nimepata. Nimeambiwa pale Nakumatt iko Ukunda.
Liko Ukunda.
Ukunda kuna Nakumatt eh?
Diani.
Diani. Ehe, kunayo. Kuna duka hapo acha nitakuambia ni gani na gani.
Lete nikusomee basi nawe.
So that wewe najua wewe utaweza kusoma kwa haraka, acha nitafute hapa. Mnavyoendelea chini kabisa pale. Iko chini kabisa.
Amepewa pasi pale.
Yes. Kwa sababu
Ameingiza kwenye miguu. Ameitoa nje, imetoka hiyo. Na sio kuna duka, kuna
Ndio hiyo.
msikilizaji, tiketi unaweza kuipata Naivas Ukunda.
Ehe.
Kuna KCB Ukunda, kuna Nakumatt Diani, kuna Barakuda Shop.
Ehe. Ndio hiyo.
Kwa wakazi wa Kwale, hapa Kwale mjini kuna shop inaitwa Barakuda pale.
Yes. Ehe. Barakuda.
Wanauza hizo tiketi.
Ehe.
Kwale Posta pale dau, umeona Huduma Center kitu kama hiyo.
Ah, yes. Ehe.
Ehe, hapo ndo posta hapo.
Ehe.
So pia hii tiketi zinapatikana hapo.
Yes.
Kuna Tawakal Hardware pale Kombani.
Tawakal.
Pale Kombani Junction hivi.
Ehe.
Ulikuwa umelala ama ulikuwa macho ulipokuwa unakuja?
Nilikuwa nimelala hapo. Acha tuongee ukweli, hakuna haja ya kudanganyana.
Haya. Tiketi pia unaweza kuipata Trade Wings Hotel, Caltex Petrol Station Likoni, Likoni kwa Msembi.
Ehe. Ndio hiyo. Ehe.
Hiyo ni kama hostel lakini ni duka.
Duka ambayo inajulikana sana kwa Msembi. Yeah.
Kwa Msembi.
Ehe.
Umepatia, ushakwenda?
Sijui ni kelele nasikia.
Basi wewe umeongea kama yani kama unapajua.
Huyu Msembi ananijua.
Haya, kuna Tawakal Hotel Ukunda, Diani Restaurant, alafu kuna Pepperzone General Enterprise Ukunda.
Ehe. Mhm.
Hapo hizo tiketi zote zinapatikana.
Kabisa pale. Ndio sisi hao.
Unajipatia kwako.
Yes.
Kesho tunakutana.
Bas.
Mkose nchekwe.
Da. Mkose nchekwe.
Mpaka nionekane kwenye TV rondi.
Ah, karibu tena.
Kama Jemtai nitakosaje?
Oh, sema nini?
Kesho bumper to bumper.
Opportunity bana leo. Imefika hii.
Sasa upande wa unajua kuigiza?
Kuigiza.
Mbali na kuchekesha, kuigiza unajua?
Yes. Niigize hapa.
Hai, igiza.
Niigize.
Igiza?
Si unipatie topic.
Muigize huyu.
Nimuigize? Haya tuigie. Tuigize tukitoka. Sio kitu tutafanya. Tunajifanya ni kama tunatoka kwa show. Umemaliza sisi ndio tukitoka ujue turudi. Tutaigiza tukienda. Eh?
Haya, sawa.
Sio?
Kuna jamaa naona pia wanaendelea kutiririka kwenye upande wa Facebook.
Yes.
Bala. Wanasema watakuwepo.
Yes.
Wanasema watakuwepo. Kuna huyu anajiita Starboy Jembe, anasema yeye pia atakuwepo. So kesho utafuta mtu anaitwa Starboy Jembe.
Starboy Jembe.
Ehe. Haya.
Tuigize kama tunatoka.
Yes. So what we do, unajua watu wengi wanangojea ati uambiwe uende ndio wanatoka. Sisi hatutangojea. Tujifanye ni kama tunaenda sawa. Haya, bye.
Na mena.
Tuonane kesho. Kesho mapema.
Eh, kurauka.
Mnamuje na utu.
Waje na utu. Na kama mtu hana utu sasa utakuja na nini?
Na utu. Vile utakuja tu tutakupea utu. We make sure we find you. Tuigize tukienda. Waambie bye.
Haya.